Mtazamaji wa Manara TV, kuelekea katika michuano ya CAF Champions League ambapo Young Africans inakwenda kuvaana na Al Ahly kutokea kule Misri. Young Africans inakwenda ugenini kuzitafuta alama tatu. Nani kuondoka na alama tatu katika mtanange huo? Niko na God Yanga, twende tukazungumzia machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. God Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Salama. Toka umepata ushindi bwana, hatujaonana tena.
Hatuwezi kuonana, unajua baada ya burudani ya goli 4 na kuingia robo fainali kibabe, wananchi tulikuwa tuna raha sana, na unajua hiyo wiki ilikuwa ni wiki ya pilika pilika za hamasa za hapa na pale. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji muda wa kupumzika kidogo baada ya zile pilika pilika na matokeo mazuri. Kwa sisi wengine tukatoka kidogo nje ya mji kwenda kutuliza nafsi, lakini sasa hivi tumerudi.
Sasa hivi miaka mingi kule.
Furaha ni kubwa sana, furaha ni kubwa sana tangu 98 mpaka leo unaongea zaidi ya miaka 25, yani naenda 26.
Sita sasa inaenda.
Kwa hiyo kwa wananchi limekuwa ni jambo ambalo limempa furaha kila mwana Yanga, lakini furaha ni kubwa pale ambapo tunaona mpira ni mkubwa mno na wachezaji wana uwezo wa kusaka magoli mengi kwenye mechi ambayo inahitaji magoli mengi, na timu inatia imani ya kwamba hii timu ina uwezo wa kurudi tena fainali kama ambavyo tumefanya msimu uliopita. Kwa hiyo kama mmewaelewa wanayanga, sijui labda watu wengine inawezekana, unajua kuna wengine hawajaelewa, wanaona kama wanayanga wameshangilia robo fainali tu kuingia. Hapana.
Yaani wamemaliza furaha pale tu.
Yani wanayanga kwamba wamemalizia furaha pale, hapana. Wanayanga wanaona timu yao ina cha ziada. Yani kuna cha ziada ambacho tutakipata, sio robo kwa pila lile. Yani lile pila haliwezi kuishia robo tu, wala haliwezi kuishia hivi kawaida kawaida. Yani lile pila lazima liende likacheze fainali. Kwa tukikumbuka data ambazo wamezizungumza makocha ambao tumewaadhibu kabla ya huyo kocha wa Belouizdad kumwaga machozi kutaka kupigana ngumi, kuna makocha ambao walipata adhabu ile wakawaambia mabosi zao kwamba hii ni timu ambayo inaweza kucheza na Manchester City, inaweza kucheza na Bayern Munich na ikapata matokeo. Kwa hiyo kama mmeiona labda El Merreikh imefungwa na imepigwa mpira mkubwa, tegemeeni kuna timu zingine nyingi tu. Na baada ya yale maneno mengi ya kinabii ambayo alizungumza kocha wa El Merreikh ambaye alitolewa kwenye raundi ya kwanza na Yanga, maneno ya kinabii yameendelea kutimia. Kaja Kolo kala chuma tano, Robertinho akatimuliwa, wamekuja su polisi wao KMC, zimekuja timu nyingi tu hapo katikati mpaka unapomwona huyu Belouizdad bingwa wa Algeria anakula goli 4, bingwa wa Algeria, sio kitu kidogo. Kwa hiyo timu yetu inatia matumaini ya kwamba tuna uwezo wa kurudi kwenye nusu fainali na tunaweza kurudi kwenye fainali. Kwa wanayanga walichofurahia ni kwamba kwanza tumeingia kibabe. Unajua unapoutaka ushindi wa goli 4 alafu unautafuta na unaupata, hiyo ni big team, big team.
Na kwa mara ya kwanza ndo timu ambayo imemshurutisha Mwarabu kwa goli nyingi zaidi ikiwa nyumbani.
Yani watu tu hawataki kukubali, lakini kwenye hii miaka miwili Young Africans wameweka rekodi za kiume sana, rekodi ambazo huwa zinawekwa na vilabu vikubwa duniani huko barani Ulaya. Yani rekodi ya ndani ya miaka miwili kwenye ubora wako unapata unbeaten ya 49, ina maana wewe una consistency ya timu bora. Yani umepata unbeaten ya 49, bingwa mara mbili mfululizo, na hapa tuna usaka watatu, tuko juu kwa pointi 7. Umeona? Alafu hapo hapo ndani ya miaka miwili unaingia fainali ya Confederation kwa sababu ulikuwa kule na msimu huu tayari uko kwenye robo fainali na una uhakika kwa aina ya mpira ambao unachezwa, una uwezo wa kucheza semi final, una uwezo wa kucheza final yenyewe. Kwa hiyo ndani ya hii miaka miwili timu yoyote iliyokuwa bora kwenye top, kwenye piki ile, lazima ifanye mambo makubwa ambayo hata baada ya kupalanganyika kwa baadhi ya wachezaji, labda kuvunjika kwa timu, kupoteana na makochi, yani kuwepo na historia fulani, kikosi fulani kiliweka historia fulani. Yani hiyo naweza nikakutolea mfano mdogo tu. Liverpool ya Jurgen Klopp ambayo ilikuwa imechanganya hivi karibuni hapa nyuma, baada ya kucheza UEFA Champions League mbili mfululizo, ya kwanza alipiga na Spurs, ya pili ndo alipiga na Spurs, ya kwanza alipiga na Real Madrid, akapoteza na Real, akaja kuchukua na Spurs. Sijui unanielewa. Ndani ya hiyo miaka miwili amechukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza baada ya miaka 30. Si umenielewa? Top yani player ambao wanao walikuwa nao kina Sadio Mane, kina Mohamed Salah, kina Roberto Firmino, kina Jordan Henderson.
Yani wachezaji wengi wazuri, lakini lazima ulinde ule uwezo ambao ulikuwa nao wakati una top player. Hicho pia kimetokea wakati Real Madrid wana kile kikosi cha kina Cristiano Ronaldo baada ya kuchukua ubingwa nadhani mara tatu mfululizo wa Champions League ya UEFA. Kwa hiyo ukiwa na kikosi bora, fanya mambo makubwa ili kile kikosi bora kikija kikipalanganyika, huo umeweka historia. Kwa hiyo Young Africans ndani ya misimu mitatu mfululizo mpaka sasa hivi tuna squad nzuri, na inavyoonekana kwa namna ambavyo wapinzani wetu walivyo, tuna uwezo wa kuwa na squad bora hata miaka 10 kama ambavyo ameweza kufanya hiyo consistency Bayern Munich, kama ameweza kufanya Real Madrid, Barcelona nao kwenye ubora wao ule wa Lionel Messi, Xavi, Iniesta, si umenielewa? Kwa hiyo kama una kikosi bora na ukiangalia wapinzani wako bado wana ulegelege, we piga consistency, na hii consistency ipo. Young Africans tutaifanya hata kwa miaka 10.
Na mmekuwa na semaji ambaye anatabiri mambo na amekuwa akitokea. Nini ambacho kinapelekea mambo haya kutimia kwa kile ambacho kimetabiriwa?
Kwanza semaji ujue ana chembe chembe za unabii, sema tu watu hawataki kukubali. Unajua mtu kuzima alafu kufufuka sio mchezo. Semaji ana chembe chembe za unabii. Hayo mambo yamefanywa na watu wachache tu ambao waliweza kuzima na kufufuka. Mwamba amezima, kaiacha timu ikiwa kwenye hatua ya makundi, amefufuka, timu iko robo finali. Lakini semaji letu ni ana cheti cha ukochi, lesson C. Ana leseni ya ukocha lesson C ambayo ana uwezo wa kufundisha hata Premier League. Yani akakamata wale madunduka na kikosi chao kile akawafundisha kwenye michezo kama hii ya FA, ligi kuu, hata Champions League. Maanake yani akirudi darasani sasa hivi level yake inakuwa sawa na Ben Kachika, yule Benchika. Amenielewa vizuri. Kwa hiyo semaji leseni yake ndio inayomfanya autambue mpira vizuri, tofauti na yule semaji la upande wa pili. Unajua semaji la madunduka ni unaweza ukasema msemaji wa mdundiko.
Kwa nini mdundiko?
Yaani msemaji wa vigoma vya mtaani vile vya watu wanakimbizana kimbizana navyo huko mtaani. Yaani kuzungumzia football kwake imekuwa ngumu sana. Hawezi kujua hii timu inacheza kwa muundo gani, saizi inafanya nini, transaction yake kutafuta goli kwa inaanzia wapi. Hajui kujua kwamba labda timu inahitaji nini kwa wakati huu. Watakapocheza mechi hawa wawili baada ya muda nini kitafuata mbele. Yaani yule ni kwa sababu kaweza kuzungumzia mpira kwenye engo ya mdundiko, kwenye engo ya kigoma cha Uruguay, basi anahisi kila kitu kinaweza kikatokea kwa staili hiyo. Hakiwezi kutokea kila kitu kwa staili hiyo. Lazima mpira uwe na knowledge nao, yani uwe unaujua kiundani. Kwa hiyo unapomwona Ally Kamwe anauzungumzia mpira, kwanza sasa hivi hata Ally Kamwe akiwa anahutubia taifa, maanake kwenye zile hotuba ambazo zinafanyika pale Jangwani, wakati anahutubia taifa, yani unaona kama unapata kumbukizi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani unamwona Mwalimu Nyerere mtupu anaongea pale, kuanzia ishara ya vidole, namna ambavyo anataka mawazo yafike kwa wananchi wake, anataka mawazo ya waingie waandishi wa habari waelewe nini anakusudia kuzungumza. Content ambayo anaitaka ni Young Africans, Young Africans, Young Africans. Huwezi kumkuta Ally Kamwe amekaa kwenye media mbele anaizungumzia Yanga kwenye press, alafu kakuta Makolo ameingia mara 10 kwenye hiyo press, hata mara moja. Na wala huwezi kusikia kwenye kinywa chake akataja neno Simba kwenye press. Yani waandishi wamejaa, umejaza maiki, umekaa mbele ya hadhara, dunia, Afrika, Tanzania inakuangalia. Unataka kuwapa content gani kulingana na wewe ndo msemaji wa klabu ya Yanga? Lakini Ally Kamwe akishawekewa zile mic anaizungumzia Young Africans. Semaji la Madunduka, semaji la Makolo, akikaa mbele ya mic, Yanga na Belouizdad, Yanga, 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 Yanga. Wewe Yanga wewe msemaji wa Yanga. Wewe kama umeamua kuisemea Yanga, njoo huku upate ajira. Hakuna shida. Sasa wewe unaizungumzia mechi ya Makolo inaenda kuchezwa Jumamosi na klabu nyingine. Content nzima Yanga wamefunga Belouizdad mdogo, Yanga wamefunga nani? Sijui 4 tumewahi kushinda, sijui nani. Sasa yanahusiana nini? Unaiongelea Yanga, unaiongelea Belouizdad, unaiongelea Makolo, Madunduka, Makolo Bwanje. Kwa hiyo amezidiwa na ameachwa mbali, kwa hiyo hajui nini atamke wakati anaelekea kwenye michezo yake.
Na nimeona Sema kwamba mngekuwa timu kubwa msingecheza na Belouizdad, timu ambayo wachezaji wake hawajashiriki hata katika michuano ya AFCON.
Yale ndo matatizo ya kutokufahamu football. Tuko kwenye klabu bingwa Afrika. Na klabu bingwa Afrika tunamaanisha machampion wale mabingwa kutoka kwenye mataifa yao. Ukilitizama kundi la Yanga vizuri, ambalo kundi D, yuko Yanga ambaye ni bingwa kutoka ligi kuu Tanzania bara, nchi ya Tanzania. Yuko bingwa kutoka Algeria ambaye ni Belouizdad, yuko bingwa kutoka Misri, bingwa wa klabu bingwa Afrika, bingwa mtetezi, ameenda kwenye Club World Cup ameshika nafasi ya 3 kama sikosei. Unazungumzia kwenye hilo kundi yuko bingwa wa Ghana, ni mabingwa watupu. Na kundi namna ambavyo lilivyoanza mpaka lilipofikia mpaka Yanga anafuzu, ni kundi ambalo wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza, wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho. Lakini wanaume wamepambana, wa kwanza akapatikana na wa pili kapatikana ikiwa bado mchezo mmoja. Makundi mengine yote watu wameachwa kwa na pointi 10, 11, si 10. Kwenye kundi letu hamna mwenye pointi 10 mpaka sasa hivi. Na tunaelekea kwenye mchezo wa mwisho. Inawezekana mpaka tunafuzu hamna mtu ambaye atagusa pointi 12, hayupo. Kwa sababu unauzungumzia mchezo wa National Ahli dhidi ya Yanga ambaye National ana 9, Yanga ana 8. Yaani inatokeaje labda Yanga apoteze kwa pointi 3, Ahli apate ndo atapata hizo 12. Lakini wengine wana uhakika wa kufikisha pointi 15, yani kapiga vilaza wote. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kundi lilikuwa la kibabe, kundi gumu, alafu mtu anakwambia Belouizdad hana mchezaji hata ambaye alikuwa AFCON. AFCON. Bingwa wa Algeria. Na Algeria ilikuwa kwenye yale mashindano. Unataka kukompea nchi ya Algeria kwa namna ambavyo wanaita squad yao labda na nchi ya Kongo au Tanzania. Algeria wakiita mchezaji anakuja Riyad Mahrez, anatoka wapi? Manchester City. Anaitwa pale Ibrahimi, anaitwa kina Slima, Ismail Slima. Sio, umenielewa? Wanaitwa wachezaji wanacheza Monaco, Porto, Madrid, Barcelona, Bayern, Bayer Leverkusen, wanaitwa wachezaji wenye madaraja hayo. Yaani mpaka kufikiria kuwaita wale wa nyumbani, sasa unaangalia pale kwenye vile vilabu vikubwa vya nyumbani unaweza kuita wawili au watatu. Hizo ni changamoto za nchi yao, hauwezi kukompea na mataifa yetu. Inawezekana sisi madunduko wameitwa wachezaji wangapi kwenye AFCON? Wachezaji kama sikosei wachezaji 6. Si ndio? Wachezaji 6 unapigia mahesabu wachezaji ambao wameitwa hawawezi kuingia hata kwenye klabu ya Belouizdad kucheza. Hawawezi. Hao 6 wote. Kama atasomwa huyo, yani kwenye wale wa 6 wote waenda AFCON wale. Wale wote wakamate wale waambie waingie kwenye kikosi cha Belouizdad. Hakuna hata mmoja. So huyo mwenyewe au alomweka sijui nini dei jumlisha wote, hamna hata mmoja anaweza kuingia kwenye kikosi cha Belouizdad. Ile ni kikosi kikubwa. Wamefungwa watu, lazima uheshimu. Kocha anataka kupigana pale na mchezaji ambaye kacheza ligi kuu ya Uingereza. Wa mchezo nini? Wao wamecheza na timu gani ambayo mchezaji anacheza ligi kuu? Pale mchezaji anacheza ligi kuu ya Uingereza yuko kwenye benchi la Belouizdad. Kapagawa atakumtandika kocha makofi.
Sawa Godi, tunakwenda kutazama mchezo namna gani ukimtazama mpinzani wako lakini pia ukitazama squad yako ya Yanga?
Kwanza mchezo utakuwa mzuri kwa 100% kwa sababu kwa watu wa mpira ambao wanaelewa nini maana football, Young Africans amefuzu, anatafuta nafasi ya kwanza. National Ahly amefuzu, anataka kujenga heshima, yuko kwenye uwanja wa nyumbani, hataki kupoteza, lakini pia naye kuongoza kwake kundi kunampa advantage ya yeye kufanyaje kuwa na kucheza na nafasi ya pili. Lakini kitu kikubwa kuliko chote, watu wategemee Yanga ya mwaka huu ina surprise big, yani ina surprise nyingi sana. Kwa matumaini yangu, kwa namna ambavyo mchezo utakuwa mgumu, lakini tutakuwa na performance kubwa na uwezo wa kupata matokeo kwenye uwanja ule tunao, kwa sababu wachezaji wetu sasa hivi ni wepesi sana. Yaani kwenye swala la kuchangamka kiwanjani. Unajua last season kidogo unaweza ukamwangalia Soda Bemba ukasema huyu ni mzito, lakini Yao Yao Kouassi ni mwepesi. Ana uwezo kucompete na hiyo michezo ya Kiarabu. Ukiwaangalia kina Diki na Ibrahim Bacca kwa namna combination yao ilivyo, unaona kabisa hawa ni watu ambao wanyumbulifu, akili yao iko sharp, yani wana uharaka.
Wachezaji wote takriban wanaoanza wana uharaka, wana spidi, wanajua kucheza one touch, wanajua kucheza two touch, wanajua kupoteza muda, wanajua kutafuta goli kwa mpinzani. Mchezo utakuwa mgumu haswa kwa National Ahly. Young Africans washafanya makubwa sana kwenye ardhi za ugenini. Big game yetu ambayo mimi tangu nimezaliwa sikutegemea tungeweza kupata matokeo dhidi ya USM Alger ugenini baada ya kupoteza 2-1 nyumbani. Poteza 2-1 nyumbani, unaenda kucheza na USM Alger kwenye uwanja wake wa nyumbani, Waarabu wamejaa pale, marefali na nini na nini. Yanga dakika 10 za kwanza anapata goli. Game inaenda kabisa, unaona Waarabu wenyewe washaona kabisa hii mechi tunapoteana. Sasa kile kikosi, hebu jiulize mara mbili mbili, kimeenda kikachukua alama 3 USM Alger. Vipi kuhusu National Ahly? Al Ahly huyu ambaye na Belouizdad wamemaliza dakika 90 bila hata kupiga shot on target. Sio, umenielewa? Mechi mbili wamecheza Belouizdad na National Ahly nje ndani. National hajapata goli kwa Belouizdad. Sisi tumeondoka na morali ya goli 4. Hii morali tunatafuta kitu ambacho tukienda kucheza na National Ahly tuwaonyeshe watu kwamba timu ipo na ya kucheza fainali. Ahly anakufa nyumbani.
Na unafikiri nini ambacho kinaendelea vichwani kwa wachezaji licha ya kupata ushindi hapa nyumbani dhidi ya Belouizdad? Unafikiri kitu gani ambacho kinaendelea kwenye vichwa vyao?
Wachezaji kwanza wanaamini kwamba wamewafurahisha wananchi, wamewafurahisha wanayanga, lakini wanajua kwamba wana kazi kubwa mbele. Malengo ya klabu hii hayakuanzishwa kuishia robo au hatua ya makundi, hapana. Klabu yetu imeanzishwa kwa ajili ya kuchukua makombe. Ndio maana ukiingia kwenye mlango wa kwanza wa Yanga, ukiangalia mbele yako unakutana na makombe. Huwezi kukutana sio na issue zingine. Yaani Yanga unavyofungua mlango tu wa kwako wa kwanza kuingia mlango mkuu wa Yanga, cha kwanza kukutana nacho ni makombe. Nyinyi ni mashahidi, mmetembelea pale Young Africans. Kwa hiyo wanajua malengo na madhumuni ya klabu yetu ni kwamba ni kuchukua makombe, tuendeleze kujaza makabati yetu. Kwa hiyo wanajua wana deni, na katika kuwasihi mimi kama mshabiki na mwanachama wa Yanga, changamoto za mechi ambazo zimebaki, tunahitaji kuwaona best player wetu uwanjani. Kwa hiyo wanapaswa kwenda kwenye huu mchezo kulinda viwango vyao, kujiepusha na red card ambazo zitakuwa hazina ulazima, kujiepusha na aina ya fitina yoyote ambayo itakuja kumuondoa mchezaji kikosini kwenye michezo ambayo tunaiendea. Kwenye mchezo wa robo finali tunahitaji quality player wetu wote wawepo kiwanjani. Kama kuna mchezaji labda anajihisi ana injury ambayo akiingia kiwanjani itamuongezea injury nyingine kubwa zaidi, ni afadhali kwenye huu mchezo akaomba hata ruhusa ya kukaa benchi. Sisi tutaelewa proposal yake, kwa sababu malengo yetu ni kuchukua kombe, sio tu kubiti na National Ahly. Ahly tunaweza kubiti naye, tushaonyesha mambo makubwa dhidi yake, na ile ardhi ya Uarabuni inatambua. Kwa hiyo kitu ambacho wanacho kichwani, hata kama wana mentality kubwa kiasi gani, lakini discipline, discipline, discipline ya mchezo. Red card zisizokuwa na ulazima, yellow card, kama kuna mchezaji ana kadi mbili huko nyuma, aangalie namna gani asikose michezo miwili mfululizo. Kwa hiyo mwalimu, benchi la ufundi, manager pamoja na viongozi wetu wote, sisi tunawaombea dua, lakini tunaomba wakumbushane kwenye majukumu ambayo hayatamsababisha mchezaji yoyote kukosa mchezo unaofuata.
Moja kati ya interview ya shabiki wa Simba ambayo nimeishuhudia, nilimsikia akisema kwamba kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga mngekuwa mna thamani, basi timu yenu mngechukuliwa na timu yenu na kusafiri nayo mpaka kule Egypt, lakini tumeona bado mpo nyumbani. God Yanga, pengine ungelizungumza hili kidogo.
Hili jambo mimi nimeliona na swaiba wangu, shabiki mwenzangu wa mpira, Bwana Mzaramo, nimeona kaongea Kisugu, nimeona kazungumza, lakini kwetu kama klabu ya Yanga, kwa sababu si tupo na tuna na viongozi wanaona namna ambavyo tunapambania klabu yetu, pale pana ambapo panapatikana nafasi, anaenda mmoja, anaenda wawili, wanachanganywa. Lakini kuna kundi kubwa ambalo linachukuliwa na baadhi ya mashabiki ambao wanaenda. Nyie mashahidi, Algeria mashabiki wa Yanga walitoka, si ndio? Japo sio wengi, lakini ambao walipata nafasi walienda. Na Yanga sasa hivi tofauti na Yanga zote ambazo zimewahi kupita. Unajua hapa kuna utofauti kidogo wa klabu yetu na klabu zao. Hii ni klabu Above all. Yani hii ni maisha, yani ni zaidi ya club. Klabu yetu kama mnafuatilia vizuri, ukienda kwenye idara ya habari kuna watu zaidi ya 20 wako pale idara ya habari. Ukienda kwenye idara zingine ni hivyo hivyo, yani unakuta kila idara inakusanya watu zaidi ya watu 10 katika kila idara. Watu wanatafuta masoko, watu wanatafuta namna ya kukuza brand ya timu, kukuza biashara, kuna mambo mengi nje ya football ya dakika 90. Kwa hiyo inapotokea nafasi labda klabu ina uwezo wa kuhold watu 60, huwezi ukabeba mashabiki 50 wala huwezi kubeba mashabiki labda 20. Hilo haliwezekani. Sisi tumekubaliana nalo, na uzuri labda yeye ajui. President wetu sisi ni mtu mkarimu, ni mtu mweledi, anajua anachokifanya na anajua umuhimu wa mashabiki. Tunaona tunatengenezewa muundo wa namna gani mashabiki watakuwa wanasafiri na timu yao. Sisi hatuna haraka. Hili labda nilitupe kwao. Nilitupe kwao, lakini sisi kwetu kama mashabiki wa Yanga tunaliona namna ambavyo mwendelezo wake ulivyo. Na michuano hii ina mechi nyingi za ugenini. Inawezekana usiwe msimu huu tukamalizana na hizi ratiba, lakini inawezekana msimu ujao Mwenyezi Mungu anapotuweka uhai, kama hata sio sisi basi ambao watakuwa ni mashabiki wako mbele wanaweza kupata nafasi, kwa sababu kuna muundo unatengenezwa wa kusafiri na mashabiki popote klabu inakoenda. Yani hilo president ametuhakikishia, na ni kwa sababu leo nyinyi mmeona kuna mkataba wa Yanga na Hero, si ndio? Karimjee, si ndio? Mmeuona ule mkataba unaenda kunufaisha nini? Matawi. Wana uwezo wa kwenda na zile bodaboda wakafanya biashara, matawi yakajiongezea kipato. Hiyo itaboresha kwenye ubora wa watu kusafiri na matawi kwenda kwenye mikoa husika. Sasa kuna mikataba mingine itakuja ambayo wewe leo unaona ni bodaboda, lakini kesho inaweza ikawa bajaji, kesho kutwa inaweza ikaja kuwa costa. Tunaboresha yale matawi. Matawi yanapokuwa na uwezo, yale matawi yenyewe yana uwezo wa kusafirisha wanachama watano katika kila tawi kwenda nje ya nchi kuishabikia timu. Kama matawi yatakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, si ndio? Unajiuliza wanachama watano ambao watatoka kusafiri kwenda kwenye mechi katika tawi moja nje ya nchi, tuna matawi mangapi nchi nzima? Tutasafiri wangapi? Yaani sio lazima aende God Yanga, labda ndugu yangu Mzaramo aone kaenda Godi, kaenda labda Jimmy au kaenda Mwalimu, labda kamuona kaenda Fumau. Hapana, sisi tunataka namna ambavyo wanayanga wote ambao na wao wana sifa ya wanayanga kama nilionayo mimi ya kadi ya wanachama, na yeye anapata nafasi ya kwenda kuishabikia timu nje ya nchi. Sasa hili mimi nalitupa kwao. Sisi kwetu tuna muundo ambao umenyooka na barabara unaiona, hii ni Morogoro Road. Ukitoka zako Fire ukiambiwa nyoosha, ni unanyoosha mpaka unafika Chalinze, ndio unakutana na roundabout kubwa. Si umenielewa? Na hii ndio umeambiwa Morogoro Road haijapinda pinda, Yanga Afrika imenyooka. Sasa ndugu zangu nyinyi makolo madunduka, mna muundo gani ambao unaweza ukawasaidia kama mashabiki kusafiri? Manake Bonyokwa huku mnakoenda huku sijui wapi, mnaenda wachache wachache tu tunawaona, labda tunasema huyu atakuwa chao wa nani, huyu chao wa nani, wa nani viongozi wao wale. Unasema ucha wa kiongozi, ucha nani amewaekea muundo madunduka mashabiki kusafiri hata kwenda mkoani? Mimi sioni muundo, sioni namna matawi yao ambavyo yanaweza kukuzwa kibiashara na viongozi wao. Akili hiyo pia hamna. Sasa ndugu yangu Mzaramo, ndugu yangu Miko Kisugu, nyinyi mnaweza mkawa mnapata faida kwa kujiangalia nyinyi wawili au watatu. Vipi kuhusu wenzenu ambao ni wana Simba na wanaunga mkono juhudi za Simba? Wanapataje nafasi? Sisi tunaamini muundo upo na ni matawi kwa matawi yatasafiri kwenda nje ya nchi.
Lolote la kumalizia kuelekea katika mchezo wenu? Wapo mashabiki ambao wapo hapa nyumbani Dar es Salaam, lakini wamejiandaa kwenda kutazama mtanange huo pale makao makuu ya Yanga Jangwani. Nini ambacho unazungumza nao God Yanga?
Kwanza niwaambie mashabiki wenzangu na wanachama wa Young Africans ambao tutakuwa na nafasi kwenye jiji la Dar es Salaam pale makao makuu ya klabu. Afisa habari wetu ameshazungumza kwamba tutafungiwa big screen, tutapata nafasi ya kuongea na wachezaji wetu ambao moja kwa moja kutoka Cairo. Kwa hiyo Nafasi ndio hii ya kuzungumza na mchezaji. Inawezekana wengine wapate nafasi ya kuzungumza na mchezaji. Huu ndio muda wako kuja kuongea na mchezaji pale Jangwani makao makuu. Lakini tunapoangalia mpira kwa pamoja, tutaanza kwa sala na dua ya pamoja na tutamaliza kwa sala na dua ya pamoja. Panapo wengi ndio ambapo raha zipo. Usijifiche fiche nyumbani kwa sababu Azam TV unayo. Njoo Jangwani makao makuu ambapo kuna ofisi zetu, tunaenda kuangalia mambo mengi. Unaweza ukafika Jangwani ukaanza kutembelea mjengo, hujapata nafasi ya kutembelea mjengo, ukaenda kupiga picha na makombe, halafu baada ya hapo ukatafuta siti yako ukakaa ukaangalia mpira raha starehe. Niwaambie sisi mashabiki wa Yanga ambao tuko kama influencer wa Yanga, tutakuwa Jangwani wote ambao hatujasafiri. Wote ambao hatujasafiri tutakuwa makao makuu ya club Jangwani. Kama shida ni kuangalia mpira huku, labda kama unaangalia Gabaa kwa sababu unaangalia mpira huku unapata kitu, njoo Jangwani utapata vitu vikiwa pembezoni mwa mjengo. Manake kuna sehemu pale unaweza ukakaa unapata vitu alafu unaingia makao makuu unaenda kuangalia mpira. Kwa hiyo karibuni Jangwani tuangalie mpira kwa pamoja. Zilizobaki ni sala na dua kwa wanayanga ambao wako nje ya Dar es Salaam. Tuiombee dua klabu yetu, tuongoze kundi. Tutakutana na wale watakaoshika nafasi ya pili ambao wanaweza kawa kuanzia Makolo, Makolo Bwanji, Madunduka wa Mongoli na wengineo. Kwa hiyo tuendeleze dua, tushike nafasi ya kwanza na mambo mengine yaendelee.
Mimi nikushukuru sana God Yanga kwa muda wako.
Niwatakie kila la heri Manara TV.
Huyu alikuwa ni God Yanga, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo anawaita mashabiki na wanachama Young Africans ambao wao hawajasafiri na timu lakini wanatamani kwenda kuishuhudia timu yao ikipambana huko Cairo, Misri. Nikwambie tu wewe mwananchi, mwana Yanga, shabiki na mwanachama Young Africans, siku ya mchezo basi unaweza kusogea pale makao makuu ya Yanga Jangwani kwa ajili ya kushuhudia mtanange. Lakini kama ulikuwa unatamani kuzungumza na mchezaji yeyote kabla kuelekea katika mchezo huo, basi unaweza ukapata nafasi hiyo ya kuzungumza na mchezaji, unaweza ukapata nafasi ya kuzungumza na semaji, kocha na engineer Hersi Said. Naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na ndugu yangu hapa God Yanga, lakini nyuma ya kamera ambaye anahakikisha anatupata vizuri kabisa ni Node 7. Mpaka wakati mwingine.